The name of Jesus, in the name of Jesus, we are in your presence, we exalt your name. Jehovah, we adore you. Jehovah, we invite your presence in this live stream service. Lord Almighty, in the name of Jesus, may it touch lives, may it transform lives, wherever they are watching us from, in Kenya, in Africa, oh Lord Almighty, in America, wherever they are watching us from. Lord, let this service give them hope in the name of Jesus. The hope of the resurrected Christ, the hope of the resurrected Christ. Welcome our viewers from wherever we are watching us from. We welcome you in the presence of God. May you be blessed in your car. May you be blessed in your house. May this service touch your life wherever you are watching from, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Our Lord is risen, and we have risen together with him. Shalaboreba shanda. Yaloboribe zekariando. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Lord.
Thank you, Holy Spirit.
We worship you.
Thank you, Holy Spirit.
We worship you.
Thank you, Holy Spirit.
Oh, we thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you for your presence.
Hallelujah.
Thank you for your power.
Hallelujah.
Hallelujah. You Bwana, you Bwana, sifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Amefufuka kifoni yu Bwana. Na kila ukiri kwamba Yesu Bwana,
Yu Bwana, yu Bwana, oh, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni yu Bwana. Na kila kwamba ndiye Bwana,
Oh, yu Bwana,
yu Bwana
yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana.
asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana.
Oh, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Na kila ulimi kwamba ndiye Bwana
Tumeshinda kwa damu ya Mwokozi, tumeshinda twaimba daima.
ya Mwokozi. Tumeshinda twaimba daima,
Tumeshinda, tumeshinda kwa damu ya mwana wake Mungu, tumeshinda kwake Bwana.
tumeshinda kwa damu ya mwana wake Mungu. Tumeshinda kwake Bwana.
Yu Bwana, oh, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana. Na kila ulimi kwamba ndiye Bwana,
Kweli yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na
yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana
kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Twaabudu kwa damu ya Mwokozi,
ya Mwokozi. Waabudu twaimba daima,
twaabudu twaimba daima, twaabudu, twaabudu kwa damu ya mwana wake Mungu, twaabudu kwake Bwana.
kwa damu ya mwana wake Mungu. Waabudu kwake Bwana.
Yu Bwana,
Yu Bwana asifiwe, amefufuka
yu Bwana asifiwe, amefufuka Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Basi inua sauti yako mwambie Bwana asante.
Thank you, Jesus. We adore you.
Shukuru Bwana kwa sababu ya wema wake.
We exalt your name. Hallelujah.
Shukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wake.
You are our God and our Father.
Shukuru maana yeye ni mweza yote.
You are our King and our God.
Shukuru maana yeye ni mkuu.
It is you we glorify.
Oh, yeye ni wa ajabu.
Thank you so much, Holy Spirit.
Yeye anatenda makuu.
Thank you so much, Holy Spirit.
Yeye anaweza yote.
Thank you so much, Holy Spirit.
Yeye ni mweza yote.
Thank you so much, Holy Spirit.
Hallelujah, we worship you.
Thank you so much, Holy Spirit.
Oh, we worship you, Lord.
We exalt and honor you.
Thank you, Redeemer God.
We adore your name. You are our God and our Father. Thank you so much, Jesus. What shall we render to you? Lord Almighty, even in this service, we have nothing to render to you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nara, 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 nara. Let us put our hand on this head. Nara, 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 narekele, narekele, nara, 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 narekele, narekele, nara, You as we bring up the man of God to give you the word of the day. God is just about to release something new in your life, and your life will never be the same again. Wherever you are watching us from, we invite you in the presence of God. The word of God, your word, is just about to come as I bring Mama to pray for the servant of God in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Wonderful. We thank God for this wonderful Sunday. We are celebrating Jesus. Now I want you to know that Jesus is alive today. We have no cause to fear. There is victory in the name of Jesus. Wherever you are, be courageous. We have not been given the spirit of fear, but the spirit of courage. Be courageous in Jesus' name, because Jesus is here today. He's going to minister to you. I want you to have faith today that what is impossible with man is possible with God.
Amen.
Have faith today, wherever you are.
Thank you, Jesus.
Be encouraged.
Amen.
Whatever situation you are, even in this pandemic, God knows, and our God does not change, and the power of God is so powerful and is able to see us through. And the blood of Jesus is so powerful to protect us, and we have no cause to fear. Let us bow down for a word of prayer. Father, in the mighty name of Jesus, we glorify your name, O God, as we celebrate this day, O God.
Thank you, Lord. Thank you for your word, for your spirit. Thank you for your glory.
Jesus Christ, you overcame death. There is nothing that is difficult in your name, O God. And even today, we are ready to receive from you, Jehovah God. As your servant comes forth in front here, Lord, to bring your word, our hearts are open. And thank you, Lord, because you are going to minister to us. May your presence take over. Holy Spirit, take over. In Jesus' name, I pray and believe. Amen. Amen. Let's join together. We welcome Bishop Moses Sayo to share with us the word of God.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
All our viewers, especially our church members, I greet you all in the name that is above every name.
Wanaotutazama mahali popote wanapotutazama, ikiwepo washirika wa kanisa letu, tuko na furaha asubuhi ya leo.
We are so happy, even though we are sad, but in our hearts, we are full of joy, knowing that our God is in control.
Hata ingawaje tuna huzuni, lakini katika mioyo yetu tumejawa na furaha, tukijua kwamba Bwana wetu ako katika utawala na mamlaka.
We shall never despair.
Hatutawahi kata tamaa na kuvunjika mioyo.
We shall never lose hope.
Hatutawahi kosa kata tamaa.
That is why today
Na hivyo ndio maana siku ya leo tunawakaribisha zaidi katika ibada hii,
we welcome you into this service, in this Resurrection Sunday.
katika ibada hii ya ufufuo wa Kristo Yesu.
Sunday is a very unique day.
Jumapili ni siku tofauti sana na zingine.
I want to remind you something.
Nataka nikukumbushe jambo moja.
Sometimes before it becomes better,
Wakati mwingine kabla mambo haijakuwa bora, inakuwa ngumu kidogo.
it gets worse. And I know the world is going through
Na ninajua kwamba dunia inapitia ugumu, inapitia hali ya matatizo, inapitia hali ya kuchanganyikiwa na hata hali ya kukata tamaa.
anguish, despair, confusion, frustrations. We are not the first one.
Sisi sio wa kwanza
In this particular Easter moment,
katika ibada hii ya Pasaka.
Easter is a time it demonstrates the time when God
Na Pasaka ni muda inadhihirisha wakati Kristo Yesu alishinda dhambi na akashinda kifo kabisa kabisa.
defeated sin and death completely. Today, we are sad because we are losing many people
Na siku hii ya leo tuna uchungu kwa sababu tunawapoteza watu wengi kwa sababu ya janga hili la corona.
to this pandemic. But that is not the end.
Lakini hiyo sio mwisho.
Even those who are going to the grave,
Hata wale wanaoelekea kaburini
because even those who have lost their life
na hata wale ambao wamepoteza maisha yao katika ugonjwa huu,
in this pandemic, when the trumpet of the Lord shall sound,
wakati tarumbeta ya Kristo itakapolia,
they'll wake up from sleep
watafufuka kutokana na kulala kwao na watapatana na Kristo mawinguni.
and they'll meet the Lord in the air. So do those who believe, death is not the end.
Kwa hivyo kwa wale wanaoamini, kifo sio mwisho.
In a little while, the story is going to change.
Kwa muda mfupi hadithi itabadilika. Haleluya.
And I'm here to tell you, wherever you are, At home, even those nations that are weeping,
Na niko hapa nikwambie, mahali popote ulipo, katika nyumbani, hata zile mataifa ambazo zinalia, zile familia ambazo zinalia, hadithi yako iko karibu kubadilika, kwa sababu Bwana atabadilisha machozi yetu, atabadilisha kukata tamaa kwetu na kubadilisha iwe jambo lingine tofauti.
those families that are weeping, your story is going to change. Because the Lord will change our tears, will change our hopelessness into something new. Let us remind ourselves what happened in the book of Luke.
Tujikumbushe asubuhi ya leo ni nini kilitendeka katika kitabu cha Luka.
Remember what our Lord went through.
Unakumbuka vile yale Bwana wetu Kristo aliyoyapitia.
He was good.
Alikuwa mzuri tu.
People hated him.
Watu ingawaje watu walimchukia na watu wakamsema mabaya.
People accused him. What did they accuse him about?
Kwa nini walimsema mabaya?
They accused him of healing people.
Walimwambia ubaya ati kwa sababu anatibu, anaponya watu magonjwa.
They accused him of feeding 5,000 people.
Wanamuonea kwa sababu anawapatia chakula watu 5,000.
They accused him of raising people from the dead.
Na wanamuonea kwa sababu anafufua watu.
And they pushed him to the cross.
Na wakamsukuma pale msalabani.
They told him a lot of harsh words.
Na wakamwambia mambo ya uchungu mingi.
He did all that because of us.
Na alifanya hayo yote kwa sababu yetu.
And the end of it, men pushed him.
Na mambo baada ya hayo watu wakamsukuma.
They pushed him.
Watu wakamsukuma.
They told him, you claim to be God's son.
Na akamwambia, wewe unasema wewe ni mwana wa Mungu.
You claim to be the Messiah.
Wewe unasema wewe ni Masaya.
You raise the dead. You open the eyes of the blind.
Ulifungua wapofu.
But now, show your power.
Lakini sasa wewe jionyeshe nguvu zako.
But Jesus, he was here on a mission.
Lakini Yesu alikuja hapa kwa kusudi.
He did all for me.
Alifanya hayo yote kwa sababu yangu na wewe.
All the suffering he suffered,
Alipitia machungu hayo yote, si kwa sababu ya jambo lingine, lakini kwa sababu ya dhambi ya dunia.
not because of anything, but because of the sin of the world. Even when he cried to the Father,
Hata wakati amlililia msalabani Elohim,
the Father gave him his back.
Bwana akampatia mgongo wake.
Why did he do that?
Bwana akampatia backup yake.
Because at the beginning,
Na Bwana alifanya hivyo kwa sababu mwanzo alimwambia Bwana, nimeenda duniani kama
he told the Father, I'm going to the world as God incarnate, as God incarnate,
katika hali ya kiungu ili niweze kuokoa dunia.
to be able to save the world. The Bible tells us he put on the armor of flesh.
Neno la Mungu linatuambia, na yeye akajiingisha mwili wa binadamu na akajiingisha kwa sababu yetu, na akatokea duniani kwa sababu ya sababu moja, kuharibu kazi ya ibilisi shetani.
He put it on for battle. He appeared for one reason, to destroy the work of Satan. And Jesus, they took him before Pilate.
Na Yesu Kristo wakampelekea Pilato, wakampelekea Herode, na wote wakasema walitaka aangamie,
They took him before Herod. All of them, they wanted him to die. They cried for his blood.
na wakalilia damu yake.
Even when they crucified between the thieves,
Hata wakati mara ya mwisho walimsulubisha msalabani katikati ya waovu.
even before that, even the king asked, whom should we release?
Hata kabla ya hiyo, na hata ule mfalme akauliza, tumuachilie nani?
Should we release Barabbas?
Je, tumwachilie Barnabas
Or should we release Jesus?
ama tumwachilie Yesu?
The whole world said, release Barabbas.
Na dunia mzima ikasema, oh, mwachilie Barnabas.
Remember Barabbas.
Kumbuka Barnabas.
Barabbas was a wicked man.
Barnabas alikuwa mtu mwovu,
But Jesus, a righteous man of God,
na yeye ni Kristo mwenye haki wa Mungu.
people said, kill him.
Wakasema auawe.
And I know today, I'm wondering, and even I'm perplexed,
Na ninajua hata leo, na ninashangaa sana, na hata nimeshangaa zaidi
how people can accuse the church,
vile watu wanaweza sema vibaya kuhusu kanisa hata wakati huu wa ugonjwa, hatari hii ya ugonjwa.
even in this moment of the pandemic. And I want to declare to you,
Lakini nataka nikutangazie,
the church does not cause the pandemic,
kanisa halisababishi janga,
but the church rebuked the pandemic.
lakini kanisa linakemea janga. My God.
Some people are saying, where are the preachers of the day?
Na watu wengine wanasema, wapi wahubiri wa siku?
Why don't they save people? Why don't they heal people?
Kwa nini wasiwaokoe watu na kuwaponya?
They even accuse Jesus.
Na watu walimsema vibaya Kristo,
They said, you save others.
na wakasema uliokoa wengine.
Why don't you save yourself and save us?
Na akamuuliza yule mwovu mmoja, akamuuliza, si ujiokoe na utuokoe?
But there was one man with humility
Lakini kuna mmoja alinyenyekea ambaye alisema, Bwana nikumbuke katika ufalme wako.
who said, Lord, remember me in your coming kingdom. My brothers and my sisters, there is a kingdom that is coming.
Ndugu na dada yangu, kuna ufalme unaokuja.
of perfection, and it is everlasting.
Yeye ufalme ulio bora na ni wa milele.
Now when they killed him, you see the devil and all his demons, they were so enraged by Jesus.
Na wakati walimuua, unaona Ibilisi na maejenti wake wote, na walikuwa wameghadhabishwa na Kristo
They pushed him to the cross,
hadi kwamba wakamsukuma msalabani,
and they were there to see him dead.
na walikuwa pale kumwangalia akufe,
And they thought they had won.
na wakafikiri wamemaliza.
And do you know the devil and his men?
Na unajua Ibilisi na watu wa maejenti wake,
They made the greatest mistake.
na wakafanya hatia mbaya zaidi,
They thought they have killed him.
hadi walifikiri wamemuua.
You see that moment when he died, the sun failed to shine
Unaona wakati ule alipokufa, jua ikasimama ikakataa kutoa mwangaza kwa masaa takriban 3.
for several hours. And you see, the earth, there was an earthquake.
Na unaona kulikuwa na mtetemeko wa ardhi, na watu walitetemeka na kuingisha baridi, na wengi ambao walimuamini Kristo
And people were horrified. And many who believe in him, they were full of indignation.
walikuwa wamefinyiliwa zaidi.
Some said, why did they kill him?
Na wengine wakasema, jameni, kwa nini walimuua Kristo?
Some say, surely he was a righteous man.
Na wengine wakasema, oh jamani, alikuwa mtu bora.
But all this one he went through
Lakini haya mambo yote aliyoyapitia
because of you and me.
kwa sababu yako na mimi.
Jesus died for all people.
Yesu alikufa kwa sababu ya watu.
He died for you.
Alikufa kwa sababu yako.
He died for you, my brother.
Alikufa kwa sababu yako ndugu yangu.
He died for you, my sister.
Alikufa kwa sababu yako dada yangu.
He died that he may heal your disease.
Alikufa msalabani ili auwe ugonjwa wako.
He died that he may have victory over sin.
Alikufa ili uwe na ushindi dhidi ya dhambi.
That very moment, when the world was full of darkness and gloom and sadness,
Na siku hiyo wakati dunia ilikuwa imejawa hofu, imejawa giza totoro,
and the believers were saying, surely they have killed our Lord.
na wale waumini walikuwa Wakristo wanasema, jamani, wamemuua Bwana wetu.
And they were in hiding. The believers were in hiding.
Na wakaanza kujificha, wakijificha.
That was on a Friday.
Na hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa.
But now on a Sunday, the story became different.
Lakini siku ya Jumapili, hadithi ikabadilika.
Hey, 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 hey.
Shalalalalala.
Everybody give the Lord the glory.
Kila mmoja popote ulipopatia Bwana sadaka ya makofi.
On a Sunday morning, there was a different report.
Siku ya Jumapili asubuhi kulikuwa na habari njema.
Women went early in the morning to the tomb.
Wamama wakaelekea kaburini asubuhi,
They were looking to the body.
na walikuwa wanamtafuta mtu wa kumpaka mafuta.
Yes, women all over.
Bwana wabariki wamama wa popote walipo.
They were true believers.
Walikuwa Wakristo wa kweli.
Even when Jesus was dead,
Hata wakati Kristo alipokufa
they did still follow him.
bado walimfuata.
They did follow him.
Bado walimfuata yeye.
They never gave up.
Hawakukata tamaa.
They knew truly he was the Messiah.
Walijua kweli yeye ni Masaya.
They knew truly he was God's son.
Walijua kwamba yeye ni Masaya.
They believe in him.
Walimwamini yeye.
Blessed are you if you believe what you believe.
Ubarikiwe wewe kama unaamini unachoamini.
Even in dark moment, you don't go back.
Hata wakati wa giza wewe hauendi nyuma.
Listen what happened.
Sikilia ni kilichofanyika.
When they went to anoint the body,
Walipoenda kumpaka mafuta mwili wa Kristo, walikamkuta malaika mlangoni, na malaika akawaambia,
they found an angel. And the angel told them, why are you looking for the living
kwa nini mnamtafuta aliye hai ndani ya waliokufa?
among the dead? Let me tell you, my brother and my sisters, our hope is in the living Savior.
Wacha nikwambie ndugu na dada yangu, tumaini letu iko ndani ya Mungu Mwokozi Kristo Yesu.
And some of you are looking for a solution to this world problem
Na wengine wenu mtatafuta suluhisho zenu katika dunia hii ndani ya watu waliokufa.
among dead men. Don't look for the solution
Usitafute suluhisho kwa ya shida zako katika wale waliokufa, lakini tafuta suluhisho yako
of your problem in dead men, but look for the solution in the risen Savior,
ndani ya Kristo aliyefufuka, Yesu Kristo.
Jesus Christ. Our hope is not in that church building,
Oh, tumaini letu haliko katika lile jengo la kanisa, lakini tumaini letu liko katika Yesu aliyefufuka ndani yetu.
but our hope is in the living Savior. It's alive in our hearts. It's alive in the spirit.
Amefufuka ndani ya mioyo yetu.
That very morning, they found the stone was rolled away,
Na siku hiyo asubuhi wakakuta mawe limebiringishwa,
and they found the grave clothing.
na wakakuta nguo katika kaburi.
Dear brothers and sisters, to us who believe,
Ndugu na dada yangu, kwa sisi ambaye tunaamini,
we are not of the people with a grave that is
Sisi sio watu ambayo wanategemea wa kaburi iliyofungwa.
You see today, when you get a grave,
Unaona siku ya leo wakati unapata kaburi, kaburi imefungwa.
it is covered. The grave of many great men are covered.
Kaburi ya watu wengi wakubwa duniani imefunikwa.
Great mighty men, they are covered.
Watu wa Mungu hata wengine waliokuwa wakuu imefungwa.
That signify, it is signify defeat.
Na hiyo inadhihirisha kushindwa.
It signifies hopelessness.
Inadhihirisha kukata tamaa.
But the grave of our Savior
Lakini kaburi ya Mwokozi wetu imefunguliwa hata siku ya leo.
is open. Even today, Jesus is not here.
Yesu hayuko kaburini.
He's up there.
Yesu yuko juu.
He's seated at the right hand side of God the Father.
Ameketi katika mkono wa kiume wa Bwana.
And he's coming back again to take us home.
Na anarejea tena kutupeleka mbinguni.
Give the Lord the glory everywhere where you are.
Patie Bwana sadaka ya makofi mahali popote ulipo. Thank you Holy Spirit.
Hallelujah. And that is why today we are preaching.
Na ndio maana siku ya leo tunahubiri.
Even though we might die in this body,
Hata kama tunaweza kufa kwa mwili huu, asubuhi inapokuja, oh, tutaamuka.
when morning comes, we shall wake up. Hallelujah.
Haleluya.
That's why we should preach in good times and in bad times.
Na ndio maana lazima tuhubiri wakati mzuri na wakati mbaya, kwa sababu ushindi tuna hakikisho.
Because victory is sure when you are in Jesus Christ.
Uko ukiwa ndani ya Kristo una ushindi.
I don't know about you.
Na Bwana, na sijui kukuhusu wewe.
Are you confused today?
Je, wewe umechanganyikiwa leo?
Are you confused?
Je, wewe umechanganyikiwa leo?
Are you full of fear?
Je, umejawa na hofu?
Have you lost hope?
Je, umekata tamaa?
Let me encourage you.
Wacha nikutie moyo.
You can experience the resurrection power
Unaweza hisi uwezo wa ufufuo ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai wiki hii.
of Jesus Christ this very week. That power which made him to come from the dead,
Na hiyo uwezo ambayo ilimfanya afufuke kaburini, ambayo ilimfanya akuje kuishi tena, oh, iko karibu na wewe.
that made him to come back to life, he's available for us. Anything that is dead in you
Chochote ambacho kimekufa ndani yako inaweza kuja katika uhai tena.
can come back to life. The enemy has made sure you have no voice in this world.
Adui amehakikisha hauna sauti katika dunia hii.
He has told you you are nothing.
Amekuambia wewe ni bure.
He has told you your ability is little.
Amekuambia uwezo wako ni mdogo.
I'm telling you, there is a power that can change your story.
Wacha nikupatie habari njema. Kuna uwezo inayoweza badilisha hadithi yako.
There is a power that can change your testimony.
Kuna uwezo inayoweza badilisha hadithi yako.
They have given you a bad name.
Wamekupatia jina mbaya.
They have told you hopeless.
Wamekuambia wewe hauna tumaini.
They have told you poor.
Wamekupatia jina la umaskini.
They have called you useless.
Wamekusema wewe ni bure.
But I'm telling you the truth.
Hori baba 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 yanto.
If you believe in Jesus and you come to him by the resurrection power, that life-changing power that is in Jesus Christ is able to change you from a nobody to a somebody.
Kama utamwamini Kristo na uje kwake siku ya leo, kuna ufufuo. Oh, uwezo unaweza badilisha. Yesu Kristo ana uwezo kukubadilisha. Oh, kutoka kwa bure kukufanya mtu.
This world will be amazed.
Dunia hii itashangaa.
They'll be wondering what has happened to your life.
Watakuwa wanashangaa nini nimefanyika kwako, na hawataelewa.
And they don't realize it is because you have come into contact with the resurrection power of the living God.
Ni kwa sababu umekutana na Kristo aliyefufuka, uwezo wa ufufuo wa Kristo.
I want to pray to somebody today.
Nataka niombee mtu siku ya leo, mahali popote ulipo, kuna uwezo ambaye inaweza badilisha maisha yako.
Wherever you are, there is a power that can change your life. This Easter Sunday, Jesus can come to your room.
Katika ibada hii ya Pasaka, Yesu anaweza kuja katika room yako.
Jesus can touch you wherever you are.
Yesu anaweza kukugusa mahali ulipo, katika barabarani ukiendesha gari, katika nyumba yako, anaweza kukugusa.
On the road, in your house, he can touch you. May you lift up your hand.
Inua mikono yako, funga macho yako katika jina la Yesu ninapokuombea.
May you bow your head as I pray for you. And if you want to be saved,
Oh, kama hujaokoka, unaweza okoka katika ibada hii.
you can be saved in your house. Jesus can come you.
Yesu anaweza kukuja kwako, anaweza kukuja kwako sasa hivi.
He can come to you. May you say this prayer after me.
Na unaweza sema maombi haya nyuma yangu.
May you say, Lord Jesus, I come to you today.
Sema, Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo.
Come into my heart.
Kuja katika moyo wangu, nisamehe dhambi zangu, ponya magonjwa yangu, badilisha maisha yangu, badilisha hadithi yangu katika jina lako.
Forgive my sins. Heal my disease. Transform my life. Change my story. In your name. On this particular Sunday, I pray for everybody who have listened to our message, that God's power may touch their lives wherever they are.
Siku hii ya ibada ya siku ya leo, naombea kila moja ambaye umesikia ujumbe huu kwamba nguvu za Mungu iguze maisha yako mahali popote walipo.
May Lord Jesus, may you appear to our generation.
Bwana Yesu, oh, tokea katika generation yetu, tokea katika watu mchana wa leo, Wakati mioyo ya watu wengi imekata tamaa, Bwana alete tumaini katika maisha yao.
May you appear to people this very moment when the heart of many people Are failing, may you bring hope into their lives. I thank you, Jesus, for what you are doing.
Na kushukuru Yesu kwa sababu unachofanya.
I thank you, Jesus, for what you have done.
Na kushukuru Yesu kwa sababu ya yale unayotenda.
I give you praise and glory, even for giving us an opportunity to speak to the people.
Na kupatia sifa na utukufu kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kunenea watu wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. God bless you.
Amen, amen.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Thank you so much for all our viewers wherever you have been watching us from. May the Lord bless you. Our Lord Jesus Christ is risen, and we have risen together with him. He overcame. We shall also overcome in the name of Jesus. Shalom